Barabara. Bwana chuma cha Mjerumani.
Ya, kimoja Tanzania.
Uko sawa sawa?
Vizuri vibaya mno.
Fresh.
Safi kabisa.
Bwana, umetoka kushuhudia dakika 90 za Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kati ya Young Africans dhidi ya Mbeya. Na matokeo kama ambavyo unaona ubao pale unasema magoli 6-0. Magoli matano yakifungwa katika kipindi cha kwanza. Tuanzie kwenye hafu ya kwanza, magoli mengi yamefungwa. Mbeya City walikosea wapi? Young Africans walikuwa na ubora wapi mpaka kupelekea kupata idadi ya magoli mengi sana katika kipindi cha kwanza?
Yeah, Yanga ambacho wamekifanya wamestahili kukifanya. Kama bingwa mtetezi ndicho ambacho anapaswa kukifanya. Kwa hiyo in short ni kwamba kwenye kipindi cha kwanza kama vile ambavyo amehoji ni kwamba Young Africans ilifanya kila linalowezekana kuifanya Mbeya City inakosa utulivu kwenye eneo lake kama ndege inayoshuka airport.
Eh?
Yes, huo ndio uhalisia. Yaani Mbeya City imenyimwa utulivu kwenye eneo lake la kucheza, la kuandaa mashambulizi, mipango yote ambako ilikuwa inafanyika, kukosa utulivu namna kuweza kuandaa mashambulizi kuelekea katika lango la Yanga. Na hii ni kutokana na namna ambavyo Yanga imethibitisha wazi kwamba mechi ya Mbeya iliwaumiza sana. Kwa ambacho wamekuja kukifanya leo ni kuthibitisha kwamba wao wanautaka ubingwa wa ligi kuu kwa mara ya tano mfululizo, ima unataka au hutaki. Ndicho ambacho kimetokea hapo.
Eh?
Sifa ya timu kubwa ni kushinda magoli mengi. Sifa ya timu kubwa ambayo ni bingwa mtetezi ni kufanya kama hiki ambacho Young Africans wamekifanya. Kwa ambacho kimetokea hii leo ni kwamba Mbeya City haikupenda haya, lakini imekutana timu bora kuliko timu yoyote ligi kuu soka Tanzania bara.
Ni kama imebonyeza button fulani hivi maalum katika hii tangu wametoka mapumziko ya FIFA Series. Ukiangalia trend ya mechi zao, namna ambavyo wanapata ushindi, wanatengeneza chansi nyingi, wanatumia nafasi zaidi. Maanake kuna magoli 3-3 hapo naona leo 5, maanake wanakuwa na ufasaha katika utumiaji wa nafasi.
Mara zote timu kubwa huwa inajua wapi imekosea na inajua wapi imekosea kama ina viongozi bora. Wakati Yanga wanapokea ripoti wakati wa FIFA Series, watu wengi walizungumza mengi sana kwamba inakuwaje, inakuwaje, lakini hii ni kwa sababu Yanga inaendelea kutoa shamba darasa kwa wachambuzi wote Tanzania. Unajua Yanga kuidogodesha kwamba ni timu ya kawaida, cha kwanza unapaswa uwe na aibu. Yani usiwe na aibu, naiweka vizuri. Yanga kusema sio timu bora, cha kwanza uwe na roho mbaya, cha pili uwe hauna aibu. Hivyo wewe mchambuzi gani ambaye leo utasema Yanga haina ubora? Inaongoza kwa migoli ya kumwaga, imeruhusu goli 3 tu. Unaelewa vizuri?
Inaongoza?
Yaani inaongoza kwa migoli mingi, imefungwa goli 3 pekee katika mechi 19. Imepata sare mechi zake au suluhu mechi 5. Imeshinda michezo 14. Hivyo timu inakosaje ubora? Wachambuzi wanajidhalilisha wao wenyewe. Kuna muda ni ya heri mzungumzo ule ukweli, hata kama kuna mahali unalipwa, hata kama kuna mahali unavuta unasogeza, lakini katika hali ya kiuhalisia Yanga ndio timu bora ligi kuu mpaka dakika hii, na ushindi huu unathibitisha wazi kwamba Yanga inataka ubingwa wa mara ya 5 mfululizo. Ima mchambuzi unataka au hutaki, Yanga inataka ubingwa.
Tuzungumzie sasa kwenye race za hao watu wa juu, kwa namna ambavyo ukiangalia trend ya Simba naye ni kama wanaonekana kuelekea kwenye mechi ambazo zinawakutanisha wenyewe, wote wameonekana kuwa sawa sawa.
Yeah. Mbali na kwamba kuwa sawa kabla ya mechi ya leo, lakini bado haiondoshi ubora wa Yanga katika ligi kuu soka Tanzania bara katika msimu huu. Bado unakuja kuangalia hata kama Simba ikiwa sare ama sawa michezo na Young Africans, bado unaona Young Africans imezidi gepu kubwa sana Simba. Ukweli inapambana katika kuweza kupata matokeo chanya, lakini ilishakosea mapema kuruhusu kufungwa na suluhu za kumwaga, sare za kumwaga, kwa sababu sioni Yanga kupoteza mechi hivi karibuni, ukiondoa mechi ya Simba na Yanga ambayo bado hawajakutana, kwa sababu kama ikitokea mechi ya Simba na Yanga ikatokea Yanga imeshinda tena, Yanga inatangaza ubingwa, imelala Avic Town.
Yeah?
Huo ndio uhalisia, kwa sababu kama msimu uliopita tofauti ilikuwa ni alama moja na Yanga ikawa bingwa, kwa sababu ushindi wa matokeo haya leo ya Yanga goli 6. Kwa Simba imewahi kushinda goli 6 ligi kuu? Naangalia huku.
Yeah?
Imewahi kushinda msimu huu?
msimu huu au
Simba imewahi kushinda goli 6?
Hapana.
Naangalia huku mimi nitajie. Naangalia huku.
Hapana.
Haijawahi. Maana yake, maana halisi ya ubora, sifa ya timu ambayo ni bingwa mtetezi anapaswa kufanya mambo kama haya. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo huku ni kuzalilika kwa baadhi ya watu. Haya, leo kuna mtu kama Allan Okello. Allan Okello anatoa shamba darasa kwa wachezaji wote walioingia dirisha dogo ligi kuu soka Tanzania bara.
Piga assist moja kwa Zimbwe ile.
Ndio nakuelekeza. Nilipokuwa nasema Libasse Gueye ajifunze kwa Allan Okello Mwanza, sikukosea. Saa dede sikukosea. Unaona haya mambo, unaona?
Mtu mmoja alinitumia clip moja ya Olise akasema angalia ile goli lilivyofanana na Libasse Gueye.
Akasemaje?
Hebu muonyeshe chuma cha Mjerumani.
Nisikilize, nisikilize, nisikilize. Acheni kudanganywa. Nilisema Mwanza, Allan Okello anatoa shamba darasa kwa Oura, kwa Libasse, kwa Loemba, ndio usiseme kabisa. Mpira wa mchezo, amini mchezo wa miguu kwa mchezaji ni takwimu, anafanya nini kiwanjani. Haya, wale wote waliomtukana Allan Okello wanasemaje? Hii ni aibu, unajifedhesha na familia yako. Allan Okello anafanya yani wewe wakati mpira na uona mgumu kwa Allan Okello, yani ni soft. Mimi ninachokwambia, nikasema huyu mchezaji tumpe time, tusianze kumkashifu mchezaji mapema. Unaona, katika wale wote walioimbwa hivi wetu hivi fumba macho na kufumbwa, Allan Okello na Libasse unaondoka na nani? Unaondoka na nani kwa takwimu sasa, sio hisia, sio miguvu nitume mimi kama upo stendi. Unaondoka na nani? Kisayansi, kitakwimu unaondoka na nani?
Sasa makocha wengi si wanaangalia labda mahitaji ya timu kwa namna ambavyo anahitaji mtu wa namna gani kwa muda husika.
Nisikilize. Kuna muda tu tunazungumza mpira, tunazungumza kwa fakti, na ndio maana mimi yale yote ninayoyasema yanaendelea kudumu kwa sababu ya fakti. Ukija na hisia zako za mahaba wa mpira utakwama, utakuwa na hasira, utamaindi kumtukana Ambokile, unafeli. Haya kila siku mimi nayasema. Yanga ndio timu bora ligi kuu soka Tanzania bara, si mnaona hapa kuna timu imeshinda goli 6 mpaka dakika hii. Timu ambayo imeshinda goli nyingi kwenye kila mchezo ni Yanga. Uongo kweli? Hii mechi kama ya 3 au ya 4 inashinda goli nyingi, kono la nyani. Yaani leo alikuwa anataka piga mtu wiki, lakini chupu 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 Yanga shampiga mtu hapa kono la nyani, mkono mmoja weka juu. Uongo kweli? Hawa Tanzania ni JKT Tanzania hawa. KMC kala 6 hapa. Hawa ndugu zangu na mimi kutoka Mbeya amekufa 6. Manake ni ubora, ni ubora wa Yanga. Mbeya City, yani hiki kipigo hiki imekuwa ni haki yake. Mbeya City imekuja kucheza kizamani, lakini sambamba na hilo Mbeya City kuifunga Yanga imetokea ni fluku, ndio kama yale ya Mbeya. Lakini hapo amekuja kwa nidhamu mbovu, wamecheza kwenye eneo lao sawa, lakini Yanga ndio waliosababisha wao wacheze kwenye eneo lao. Tunakuja kuharibu mipango huko kwa tunawakosesha utulivu kama ndege inashuka airport. Kuna utulivu ikishuka ndege pale, kila mmoja anaomba dua ishuke vizuri.
Ndio.
Ndio leo hii.
Ukitazama namna ambavyo wapo umezungumzia kwa upande wa The Young Africans, au sio bwana?
Yeah.
Kwamba umezungumzia
Wewe lete maswali tu.
Limenitoka kidogo.
Ubora wa timu nzima. Ukiangalia Yanga leo wamefunga magoli ya kila rangi.
Ndio.
Wamepiga magoli ya katikati, wamepiga magoli ya pembeni, maeneo yote wamepika. Yanga ukiichukua Yanga kutoka kwenye FIFA series, Yanga imeonekana kubadilika kuwa na determination kubwa sana kiwanjani. Haya mateso ambayo Mbeya City wameyapata haya sio kwa bahati mbaya.
Ni mateso.
Ni mateso makubwa sana. Haya mateso ni faida ya kile kikao ambacho wachambuzi walikashifu kwamba Yanga leo itakuwa na kikao cha kamati husika na benchi la ufundi kupata ripoti wapi kuna shida, wapi kuboresha. Uongozi wa Yanga unatoa shamba darasa kwa viongozi wengine.
Kumbe walibeza.
Walibeza sana. Na nyinyi mko mnaenda kuwafanyia interview kwamba sasa kumesha kucha, kumbe wenzenu wanaangalia wapi kuna mistake, wapi waboreshe. Unaona haya mambo, goli 3 3 6 kama kawaida, sio kwa bahati mbaya. Hii ndio maana halisi ya timu kubwa inafanya mambo ambayo ni bora. Utaki lete timu uwanjani, na niwaambie hakuna kitu kibaya sana kama Young Africans kukutana nayo kwa sasa.
Narudia, hakuna kitu kibaya sana kukutana na Yanga mzunguko huu wa pili, ni mgumu sana.
Sasa itakuwaje inazidi kuchanganya, manake mpaka mwezi wa 5 si ndio itakuwa balaa mtu wangu.
Hii ni taarifa mbaya kwa Lunyasi. Hakuna mwana Simba ambaye amefurahi matokeo haya. Kama amefurahi mwana Simba matokeo haya, manake huyo Milemba anapokelewa asubuhi mapema kabisa, tena kwa uharaka mkubwa. Mwana Simba gani ambaye atakayefurahia matokeo haya? Wana Simba wao wanajua kabisa timu yao bado ina changamoto. Ni timu nzuri lakini bado ina changamoto. Kilio kikubwa ni kufanya maamuzi sahihi kwenye boksi, wachezaji kuwa na composure. Wanakosa magoli ya kumwaga.
Unaiona ikipoteza, umesema Young Africans uione ikipoteza kabla haijakutana na Simba kwenye michezo ya hivi karibuni.
Yaani mechi,
Unamuona mnyama akipoteza kwenye mechi za karibuni kabla ya kukutana na Mwananchi?
of course, kwa namna ambavyo ninavyoangalia ubora wa Yanga, ukweli labda Mungu aamue. Yaani Yanga kufungwa mechi hapa mpaka mechi ya Simba na Yanga, Mungu aamue. Lakini kiukweli quality waliokuwa nayo hakuna kitu kibaya. Hii Yanga imepitia majeraha haijafungwa. Haya wachezaji wanarudi tuwafungaje? Anakuja tu swali. Dube si huyo, kuna golikipa Mwalimu Nyerere Djigui Diarra karudi hajacheza. Si ndio?
Ndio.
Walipata majeraha, unaangusha point. Wanarudi hawa kazini, utawafungaje? Mimi ninachokuambia dabi Simba wajipange sana. Dabi ya Kariakoo ni ngumu sana kwa Simba. Kwa mwenendo unaouona, kwa sababu Simba itaingia na pressure. Maana hapa kilichopo kwa sasa Simba haitaki kudondosha alama na kuiombea Yanga ifeli. Yanga inafelije hapa? Kwa sababu nje ya uwanja Yanga Africans wako vizuri mipango yao. Kwa maana gani? Uongozi unazungumza lugha moja. Ndio maana crew nzima wanakuja hapa. Hawaji kwa bahati mbaya. Unaelewa vizuri? Kuna mmoja akasema Hersi anatembea na timu kila eneo, hana shughuli za kufanya. Hersi kachaguliwa kuwa rais wa Yanga, majukumu yake ni haya. Wanatembea crew nzima, utawafungaje? Unafika utapata sabotage hapo? Huwezi. Huwezi kupata.
Pengine Ambokile, tuseme hiki ambacho tunakiona.